Anyway, nimesikia Mange kafunguliwa kesi sijui ya economy. Sasa si economy ya biashara ipi? Samia, wewe ni malaya mchafu, ni kichaa. Kwanza Mange hawezi kurudishwa kwa vyovyote. Niwaambieni ukweli, hii wanataka kututoa kwenye focus za mambo yetu ya maandamano na sehemu tulikofikia. Mange, mlijua hilo kabisa, Watanzania wote kwa ujumla. Mange hawezi kurudishwa kwa vyovyote, wala mimi wala mtu yoyote. Hicho cha kwanza, wametumia mambo ya kitoto. Kitu kingine, hata wenyewe ambao mko hapo hapo Tanzania, hapo Tanganyika hapo, kama umepata tatizo kwa mfano, ukasema ukimbilie, yani uende kwenye ubalozi wowote wa hapo Tanganyika, ubalozi wowote. Ukishaingia kule kwenye ubalozi umepokelewa, tayari uko nchi nyingine. Si polisi, si mahakama, si nini, hawawezi kusema kutoa hata kibali kwamba ingieni kule mkamate kwa nguvu. Hapana. Umeshaingia uko nchi nyingine. Wale pia wana nini? Wana nani zao, wana sheria zao. Si mnanielewa? Mtu ambaye yuko hapo Kenya tu, hapo Kenya, hawawezi kusema kwamba eti wanaweza kwenda kumkamata, awe na jina siwe na jina. Sio kwamba yani Ulaya ama Asia, no. Hapo Kenya. Mnakumbuka ndugu zanguni, kuna wanahabari hapo Kenya wamefanyiwa vitu vya ajabu sana, ukatili wa hali ya juu sana kwa Tanzania. Na Samia ndiye aliwatuma wale wafanyie vile wale wa Kenya. Na kuna kipindi kwenye uchaguzi alikuwa anaongea, mnaona tulivyowafanyia wale jamaa, walitaka kuja kwenye nchi yetu kutaka sijui nini. Wale walipigwa vibaya, wakapotezwa mpaka fahamu na wakafirwa sana. Waliongea na wao kwenye vyombo vya habari hivi vinavyoongea, wakafirwa sana na hao polisi wa Tanzania, walichezewa michezo mibaya. Sasa fikiria, Mange yuko Marekani. Marekani yenyewe imemkataa Samia, si mnanielewa? EU yenyewe imemkataa Samia, ana kesi kila kona. Halafu wana uwezo gani? Kwa kutumia kipengele gani? Kwa kutumia mamlaka gani kwa nchi iliyooza hiyo kwenda kumkamata Mange? Wanataka kututoa kwenye focus ya nini? Ya maandamano. Akili mkichwa Tanzania, tarehe 9 nchi nzima, wazee, vijana, watoto wote tutakuwa barabarani. Ambacho naweza nikawaambia ni kwamba ndugu wa Tanzania wenzangu,